Tunakushukuru sana mpenzi mtazamaji kuendelea kuwa nasi bega kwa bega kwenye chaneli yetu, ikiwa ni ndani ya Hastenic Production. Karibu kwenye simulizi hii. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi kali zaidi kila siku. Karibu. Moto wa uliotokeaga nchini Ubaa ni kama ule wa Marekani. Katika kona ya dunia palikuwepo taifa lililokuwa likijulikana kama Ubaa. Taifa hili lilikuwa na historia ya kuvutia, utajiri wa maliasili, nguvu za kijeshi na maendeleo makubwa ya teknolojia. Raia wa Ubaa walikuwa wanajivunia taifa lao, wakiamini kuwa walikuwa bora kuliko mataifa mengine duniani. Siku ya kumbukumbu ya uhuru wa miaka 50 ya Ubaa iliwadia na maandalizi ya sherehe yalianza mapema. Fainali ya mashindano ya soka ya kimataifa ilikuwa sehemu ya maadhimisho hayo. Timu ya taifa ya Ubaa, maarufu kama Ubaa Stars, iliwakilisha taifa hilo kwa kishindo na kufanikiwa kuwashinda wapinzani wao kutoka nchi jirani na hivyo kushinda kombe la dunia. Ushindi huu ulileta shangwe kubwa miongoni mwa raia wa Ubaa. Kwenye uwanja wa taifa uliokuwa umejaa maelfu ya mashabiki waliokuwa wakishangilia kwa furaha, Rais wa Ubaa alisimama kutoa hotuba. Alitoa tuzo kwa wachezaji na kuwapongeza kwa juhudi zao. Wachezaji na viongozi wa timu walimshukuru rais, kocha na mashabiki waliowasaidia kufikia mafanikio hayo. Lakini hakuna aliyejitokeza kumshukuru Mungu kwa neema na ushindi huo. Msemaji wa serikali akiwa katika hali ya utani alisema, "Naona hakuna hata mmoja aliyemshukuru Mungu. Sasa tunasema nini? Labda Mungu hatupendi. Acha tu tuanze kumwambia aje baadaye baada ya sisi kujipatia kila kitu." Maneno hayo yalizua kicheko kikubwa uwanjani. Mashabiki walishangilia kwa dhihaka, wakicheka kana kwamba Mungu hakuwa na nafasi katika maisha yao. Wimbo wa taifa uliokuwa na mistari ya kumtukuza Mungu ulibadilishwa na maneno ya kejeli. Sherehe ziliendelea usiku kucha, zikiwa zimejaa ulevi, muziki wa kishetani na mambo ya maovu. Siku 3 baadaye, ilikuwa Jumatatu usiku, wakati wengi wakiwa usingizini, wengine wakiwa wanarejea nyumbani baada ya wikendi ya sherehe, matukio ya kutisha yalianza. Saa 6 usiku, ardhi ilianza kutetemeka kwa nguvu. Nyumba zilianza kuanguka, magari yakageuka huku na kule, kana kwamba yalikuwa na uhai. Watu waliamka kwa hofu, wakikimbia nje, lakini ghafla moto mkubwa ulilipuka kutoka chini ya ardhi. Moto huo haukuwa wa kawaida, ulikuwa na rangi ya ajabu, ukiwa mwekundu uliowaka na cheche za kijani na zambarau. Moto ulikuwa unasonga mbele kwa kasi, ukiteketeza kila kitu kilichokuwa njiani mwake. Jeshi na vikosi vya zimamoto vilijitahidi kuuzima moto huo. Walitumia maji, kemikali na hata teknolojia za kisasa, lakini moto haukuweza kuzimika. Badala yake, ulizidi kusambaa, ukiteketeza miji, vijiji na hata msitu mkubwa uliokuwa kusini mwa Ubaa. Hali ilikuwa mbaya zaidi wakati moto ulipoanza kuelekea ikulu ya Ubaa, ambayo ilikuwa ni alama ya nguvu na utukufu wa taifa hilo. Ndani ya masaa machache, ikulu iliteketea kabisa. Rais na maafisa wake walinusurika, lakini walikuwa wakitazama kwa macho ya hofu jinsi taifa lao lilivyokuwa linateketea. Moto huo haukusimama. Katika kipindi cha wiki moja, nusu ya jimbo la kusini mwa Ubaa lilikuwa limegeuka majivu. Watu maelfu walikuwa wamepoteza maisha yao, na waliobaki walikuwa wakikimbilia kaskazini mwa nchi wakitafuta usalama. Katikati ya hofu na maafa hayo, watu walikumbuka maneno ya msemaji wa serikali aliyedhihaki Mungu siku ya sherehe za uhuru. Walianza kuamini kuwa matukio haya yalikuwa ni laana kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhihaka na dharau yao. Wazee wa dini walijitokeza na kusema kwa sauti, "Mungu hadhihakiwi. Tulidhani tunaweza kuishi bila yeye, lakini sasa ametufundisha somo. Tumepanda dharau, sasa tunavuna maangamizi." Maneno haya yalienea kote nchini na hofu ilitanda. Watu walianza kutubu kwa matendo yao, wakiomba msamaha kutoka kwa Mungu. Lakini moto haukusimama. Wiki 2 baada ya moto kuanza, taifa la Ubaa lilikuwa limepoteza fahari yake yote. Majengo ya kifahari yalikuwa magofu, miji mikubwa ilikuwa imejaa majivu, na raia walikuwa wamejaa hofu na huzuni. Jeshi la taifa lilikuwa halina msaada, na mataifa mengine yalikuwa yakishuhudia kwa mshangao jinsi taifa kubwa kama Ubaa lilivyokuwa likiangamia bila msaada wowote. Wakati mwingine, watu waliona maono ya kutisha ndani ya moto huo. Walisema waliona sura za watu waliokufa wakilia kwa uchungu ndani ya moto. Sauti za vilio vilisikika usiku kucha, zikionekana kama onyo kwa wale waliobaki. Mwezi mmoja baadaye, moto ulizimika ghafla, kama vile ulivyoanza. Lakini tayari taifa la Ubaa lilikuwa limeharibika kabisa. Waliobaki walikuwa wachache, wakiwa wamejaa huzuni na majuto. Katika siku hizo za giza, wazee walikusanyika na kuomba pamoja na watu waliobaki. Walijifunza kuwa dharau kwa Mungu inaweza kuleta maangamizi makubwa.
Walianza kujenga maisha yao upya, lakini wakiwa na unyenyekevu na hofu kwa Muumba wao. Lakini kumbukumbu za moto wa ajabu zilikaa milele. Watu walikumbuka jinsi walivyodhihaki Mungu na jinsi walivyoadhibiwa. Taifa la Ubaa lilijifunza somo kubwa. Mungu ni mwenye nguvu. Hakuna taifa lenye uwezo wa kuishi bila msaada wake. Asante mpenzi mtazamaji, usisahau kulike, share na kusubscribe channel yetu ya Hastenic Production kwa kuwa wa kwanza tunapotoa simulizi mpya.
Ndani ya Hastenic Production kwa simulizi kali za kijanja na za kufundisha kwa rika zote. Karibu jiunge nasi tuwe wote, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja nasi. Hastenic Production, when working at dedication. We need your support. We need your support. Karibu tena dedication. We need your support. Ooh, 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 ooh. We need your support. We need your support. We need your support. Ooh, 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 ooh. We need your support. Ooh, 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 ooh. We need your support. We need your support. We need your support.